Tunakuja baada ya timu iliyotumwa ya Waziri Mkuu imetoa mapendekezo. Kwa hiyo tuko hapa kuangalia mpaka ni upi, mapendekezo ni yapi, na sababu za haya mapendekezo ni nini. Wakuu wa mikoa sisi ni washauri wa Mheshimiwa Rais, ili baadaye tuweze kumshauri Mheshimiwa Rais kupitia kwa Waziri Mkuu au moja kwa moja kwamba tulichokwenda kukiona ni hiki, na pengine tutafanya juhudi za kuonana na wananchi pia kuangalia hali yao. Mpaka sasa hivi kuna wananchi wa kijiji cha Nihandeni pale, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Wao wananchi wanaonekana hawana tatizo. Kilindi. Kilindi wanaonekana wananchi tu wanaonekana hawana tatizo. Kwa hiyo tunaendelea kusample along mkoa wote na kuangalia mapendekezo haya yaliyotolewa na timu ya Waziri Mkuu. Halafu baadaye, baada ya ziara hii, tutakaa kesho kutwa tufanye majumuisho. Nadhani itakuwa upande au upande wa Tanga, upande wa Manyara, ni kikao na ziara ya ujirani mwema kati ya mikoa miwili. Lakini sijui, mimi nahisi kwamba huenda ikabidi tukutane tena pande hizi mbili, zaidi na wananchi. Actually baada ya ziara hii ya kuangalia mpaka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nadhani tutapendekezeana na tukubaliane kwamba sasa twende kuongea na wananchi nao tuwaone wakoje, ili baada ya hapo na hakika tutakuwa tuna uwezo wa kutoa ushauri mzuri sana kwa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu.